Wale viongozi wetu wakuu, mimi nikuwa mmoja wenu wao. Hizi nafasi zetu, they are still interim. We are still interim.
Correct.
Mheshimiwa Arati ni interim party, deputy party leader. Mheshimiwa Osotsi, interim deputy party leader. Mheshimiwa Abdulswamad, interim deputy party leader. Mheshimiwa Wanga, interim chairman, chairperson. Hata Oburu ni interim party leader. Mpango ilikuwa kwamba tukuwe na uchaguzi ya kitaifa.
Yes.
Na mimi siogopi uchaguzi. Sasa ati sasa ODM wapasue pasue ODM ndio tusikuwe na sauti. Unaona sasa wameamusha kule pwani, mnasikia sasa ile sauti inatoka huko. Mnasikia hata hapa kwetu ile sauti inatoka huko. Yote ni kugonganisha chama cha ODM. Na mimi nimesema, mimi nilichaguliwa kwa sababu ya mambo ya ukweli, kwa sababu ya kuongea ile ambayo iko ndani ya roho yangu. Mimi kwanza, mtu hatanilazimisha kuunga Ruto mkono. Eh? Mtu hatanilazimisha. Lazima niangalie chini, nikae chini, ni understand, niamue mimi mwenyewe. Lakini wewe sasa unataka kulazimisha sisi. Na tena yule katibu mkuu wa chama cha ODM Sifuna ni kijana yetu hapa, kijana yetu ya Bungoma. Mimi nilisema nikiwa kule Kakamega, kama baba ako hai, kwamba mkifukuza Sifuna hata mimi nitaenda. Si nilisema? Na bado niko na hiyo msimamo, kwa sababu yule Sifuna, ukweli wa maneno, ile mambo yote alikuwa anasema baba akiwa hai, na ile mambo yote anasema baba kama amekufa, ni mambo alikuwa anaambiwa na baba aseme. Sasa kama alikuwa anatumwa na baba, wewe ni nani kuja kusema unataka kufurusha yeye?